Habari zenu mabibi na mabwana, siku ya leo nataka niwape elimu juu ya jambo linalowasumbua watu wengi sana, madeni. Kwanza natambua wazi kuna watu wengi wametelekeza familia zao, watu wanaishi bila ya amani, watu hawana furaha na raha ya maisha tena kwa ajili ya madeni. Watu wanadaiwa mpaka wengine wanajinyonga, wengine wanakimbia familia zao. Kwa mimi Dr. Mandoto nikaona ni lazima niwape watu elimu, nini chanzo cha madeni. Kwanza kwenye madeni ieleweke kabisa, mtu anapokopa pesa kwa mtu kuna nguvu inayotawala ya mvutano, ambayo nguvu hiyo inapokuwa hasi ndio inakwenda kuzaa deni, lakini nguvu hiyo inapokuwa chanya, ule unakuwa ni mkopo, unabakia kuwa ni mkopo na mtu anaweza kuurejesha. Ieleweke kwamba watu waelewe fedha ama pesa inapita katika mazingira mengi sana magumu ambao watu wengine hawawezi kujua, kwa sababu unapomuona mtu yote ana utele, yani mtu katika mazingira ya kawaida anaweza kumiliki pesa na akaweza kupata ziada ya kujikimu yeye mwenyewe na ziada ya kuwapa watu wengine ili waweze kumrejeshea, ujue huyo mtu sio mtu wa kawaida. Wakati wowote unapoona mtu anaweza kuwa na fedha mpaka akaweza kupata fedha za kuwakopesha watu wengine, huyo mtu anakuwa ana nguvu ya ziada katika nyota yake, na kimsingi anakuwa ameshajigundua kwenye nyota, kwenye nguvu, kwenye utawala na kwenye umiliki. Huyo mtu anakuwa yuko level ya utele. Kwa hiyo ni lazima unapohusiana kwenda kuchukua fedha ya mtu kama huyo, ni lazima na wewe mwenyewe uwe unajielewa pia, ili nguvu hiyo ninayoizungumzia hapa isiweze kuwa hasi kwako na ikakuletea shida. Kwa hiyo watu wengi wanakwenda kukopa kwa watu pesa kwa ajili ya shida zao, na hasa kubwa, watu wengi sana wanakwenda kukopa pesa kwa ajili ya mahitaji yao, na hii ndio inakuwa ni changamoto, kwa sababu unapokwenda kukopa, ili ule mkopo uwe chanya usiwe hasi, ni lazima uwe na wewe unakwenda kukopa kwa ajili ya kuzalisha, sio kwa ajili ya matumizi. Watu wengi sana wanakuwa wako katika ukame, ndio wanakwenda kukopa, na katika hali ya mkopo, maana ya mkopo ni mtu anatakiwa awe na yeye anakwenda kuutafuta utele ndio uende ukakope, na ndio maana hata wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi. Kuna mtu anakopa mkopo unakuwa ni msaada kwake, na kuna mtu anakwenda kukopa mkopo na huo mkopo unakuwa ni janga kwake. Kwa hiyo kwanza elewa nadharia ya mkopo. Mkopo haupo kwa ajili ya matumizi. Kama wewe ni mtu unakuwa upo katika ukame, basi ushauri wangu kwako ni kwamba usiende kukopa. Bora uuze kitu chako, bora uuze amali yako, bora uuze amana yako, kwa sababu hata kinyota mkopo kwa mtu ambaye yupo kwenye giza, yani yupo kwenye ukame, haushauriwi, kwa sababu mara nyingi huo mkopo utakwenda kuwa janga katika maisha yako na hauwezi kuwa ukombozi kwako. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unamiliki biashara ama unamiliki kazi fulani ambayo hiyo kazi inahitaji kupata nguvu zaidi na huna uwezo wa kuifanya iwe na nguvu zaidi hiyo kazi, ndio unaweza kwenda kukopa kwa mtu ili uweze kuiwezesha kazi ama biashara yako ama mpango wako uende kutimia, ili na wewe upate zaidi, ili upate kurejesha ule mkopo wa mtu uliokwenda kuuchukua kwake. Lakini kama upo kwenye ukame, yani kinyota, upo kwenye giza, sikushauri ukope kitu cha mtu, kwa sababu mkopo wote utakaokopa wakati nyota yako inatawala kwenye giza, huo mkopo utakuwa ni janga kwako. Yani kama mtu una nyumba yako, una gari lako, una shamba lako na upo katika mazingira magumu, yani au labda uko kwenye mazingira tata, watoto hawana ada, unataka kwenda kuwapeleka watoto wako shule, unataka kwenda kupata pesa kwa ajili ya chakula, hali imekuwa ni ngumu, upo kwenye ukame, upo kwenye giza, basi sikushauri uende ukakope mkopo. Kwa sababu gani? Utakapokopa mkopo, yule mtu anayekukopesha mwenzako anakuwa anakuwekea na kitu kinachozidi juu yake ambacho kinakuwa ni nyota ya saba katika miliki za nyota. Yani kinakuwa ni kwamba wewe unakwenda kukopa kama una shida, lakini yule mtu atakuwekea shida zake ndani ya huo mkopo wako ili utakapourejesha na yeye apate. Na ndio maana katika mizani ya mikopo inakuwa unakopa kiasi kidogo, ukirejesha unarudisha kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni lazima na wewe mkopo huo huo unakwenda kuurejesha na kuutumia katika kupata mafanikio, isiwe unakwenda kukopa katika ukame. Sasa changamoto iliyokuwepo, watu wengi sana wanakwenda kukopa wakati hali zao zinapokuwa ngumu, na hapo ndio changamoto inapokuwa ngumu zaidi kwao, kwa sababu unapokopa upo katika hali ngumu, nyota yako inatawala kwenye giza, ina maana wewe upo katika vifungo, upo katika majanga, upo katika matatizo. Ni nafuu kile unachokiweka zamana Ukiuze tu moja kwa moja, ieleweke kwamba ulikuwa na shamba lako, ukapata changamoto, ukaliuza, ukatatua shida yako. Pale utaishi kwa amani, kwa sababu vitu vinakuja kama maji katika maisha ya mtu. Unajua changamoto kubwa, dunia ina vitu vingi sana vya ajabu. Yaani mtu anakuwa amepambana katika maisha yake, Mungu akamfungulia nyota yake akaweza kumiliki gari kwa mfano. Kama umemiliki gari, shamba, nyumba au mali yoyote ama asset yoyote, utakapokuwa nyota yako inatawala kwenye giza, basi ni nafuu kile kitu chako ukiuze, kwa sababu utakapokiuza indirect, moja kwa moja unakuwa umefungua kifungo. Kama shida yako ilikuwa ni pesa, ukauza kitu chako cha milioni 1, ukapata milioni ya kwako mwenyewe ambao si ya mkopo, ina maana hata ukiitumia kwa kuila hautakuwa na changamoto tena ya kurudisha. Itakuwa tu ulikuwa na mali ukaiuza ukapata, basi utafungua tena milango ya kupata kitu kingine, kwa sababu utakuwa hauna bugza ya mtu, haudaiwi, haudhihakiwi, wala haufanyiwi dhihaka yoyote, wala hakuna mtu unayemuogopa. Unakuwa uko huru tena kutafuta tena, na utafunguliwa katika milango ya nyota, utafunguliwa, utapata kingine. Na ndiyo maisha ya binadamu yalivyo. Yaani maisha ya binadamu ni kama vile anavyokula, kisha anashiba, kisha anajisaidia, na kesho tena anatakiwa ale tena. Ndivyo hata hizi mali tunavyozimiliki. Fuatilia hata matajiri wengi. Mtu maskini anayekuwa maskini yule mtu anayemiliki kitu kisha anaking'ang'ania kile kitu, nyota yake inatawala kwenye giza, amepata shida, baada ya kuuza kile kitu anakwenda kukiweka bondi kwa mtu. Yule mtu anakwenda kumwekea kile kitu bondi, kwa sababu yeye mwenzako anauelewa wa nyota na umiliki wa nyota gizani na mwangani, na namna ya kutumia hasi na chanya, kutumia utele na upungufu. Yeye anachokifanya mwenzako ni kukwambia kwamba nyumba yako ya milioni 10, si ndio? Anakwambia mimi nitakupa milioni 7, lakini nipe kitu chako cha milioni 10, utarejesha tena milioni 8 kwenye milioni 7 labda anazokupa wewe. Kwa kutokuelewa utele na uhaba, unakwenda kuweka kitu chako chenye thamani kubwa, unapewa kitu chenye thamani ndogo. Baada ya muda, kwa sababu unakuwa hautumii kuzalisha, hicho kidogo pia ulichokopa kinakwenda kupotea, kwa sababu nyota yako inakuwa inatawala kwenye giza, hauna uzalishaji tena hapo. Hapo ni kitu kinapotea tu, na unakwenda kupoteza kitu chako cha thamani kwa thamani ndogo, kwa kutokuelewa kusoma majira na nyakati. Kwa mimi Dr. Mandoto nataka uelewe majira na nyakati yanavyoweza kufanya kazi katika maisha yako kinyota, kimiliki. Huwezi kumiliki kitu kama nyota yako ipo kwenye giza. Hauwezi kulipa mkopo kama nyota yako inatawala kwenye uhafifu, kwenye uhaba, kwenye ukame. Kwa hiyo kinachotakiwa uelewe, utaendelea kusumbuliwa na madeni si kwa sababu wewe si mwaminifu, si kwa sababu wewe Mungu amekutupa, si kwa sababu wewe umerogwa, hapana. Ni kwa sababu haujui kuitumia kanuni ya utele na uhaba. Haujui kuitumia nyota ikiwa inatawala mwangani na gizani. Wakati wowote wa maisha ya binadamu, unapoona kuna nuru, ujue giza linakuja. Unapoona kuna giza, ujue nuru itakuja. Ndiyo kanuni ya maisha. Tumia nyakati hizo za nuru na giza kuweza kucheza vizuri karata zako katika maisha yako ili kuyaepuka madeni, kwa sababu najua madeni yamekuwa ni mzigo mkubwa sana. Kuna watu wamekopa madeni hayalipiki. Kwa hiyo kama wewe ni mtu unaodaiwa, uelewe mimi Dr. Imani Mandoto ninayo elimu ya kuweza kukupa wewe namna ya kucheza katika mwanga na giza, namna ya kucheza katika uhaba na utele, ili utakapoingia kwenye utele usiwe tena ni wakati unaolipa madeni ulioyaingia katika giza, ulioyaingia katika hasi, kwa sababu wakati wote hasi na chanya ndio maisha yetu sisi, mlima na mabonde ndio maisha yetu sisi binadamu. Ili uweze kutajirika, uweze kuishi kwa raha na furaha, ni lazima ujue kucheza katika nyakati za furaha, katika furaha, wakati za huzuni. Ujue namna ya kucheza katika nyakati hizo, ili giza linapoondoka lisiondoke na nuru yako, ili giza linapokuja lisiifunike nuru yako. Hiyo ni namna ya elimu ya kuweza kucheza na nyota yako, kucheza na hasi na chanya, kucheza na umiliki na utawala, utele na uhaba. Hicho ndio ilikuwa elimu yangu siku ya leo. Nataka nikwambie wewe mtu unayesumbuliwa na madeni, yawe ni madeni ya benki, yawe ni madeni ya sakosi, yawe ni madeni ya vikoba, yawe ni madeni ya watu binafsi, kuna elimu ambayo huijui, huitambui, na ni elimu ya asili kabisa ambayo ipo, elimu ya hasi na chanya, ya utele na uhaba, ya giza na nuru, ambayo elimu hiyo ipo kwenye nyota na ni elimu ya asili. Na elimu hiyo hata baharini ipo. Ukienda baharini utakuta maji yanakupwa, maji yanajaa. Yaani wakati wowote katika maisha, ili maisha yaende, ni lazima upitie shida. Changamoto za maisha watu wanaposhindwa kuelewa, kuna watu wakipata shida, basi ile shida inaondoka na vitu vyao vyote.
Unaona, wanapata madeni kiasi kwamba hata wakati wa nuru zinapokuja ile nuru inakuwa haina maana tena kwao, na ndio maana kuna watu wamekata tamaa, wanaona maisha yao ni tabu tu. Kwa sababu gani? Giza limeondoka na nuru zao. Na kuna watu wanaona kwamba wana raha tu. Kwa sababu gani? Hawaruhusu giza liondoke na nuru zao. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi Dr. Mandoto nina kalama na elimu kubwa sana ya kuelewa haya ninayowazungumzia na kuwaelewesha na kuwafundisha, na ndio maana nataka muondoke kwenye madeni. Utaondokaje kwenye madeni? Kitu cha kwanza kabisa ni kuelewa kwamba nyota ya binadamu huwa inatawala kwenye giza na huwa inatawala kwenye nuru. Binadamu yoyote anakuwa kuna nyakati za utele na kuna nyakati za uhaba. Binadamu yoyote anakuwa kuna milima na kunakuwa kuna mabonde, na binadamu yoyote kunakuwa kuna nyakati za furaha na kuna nyakati za huzuni. Usiruhusu huzuni ikagubika maisha yako na ukabakia kwenye huzuni. Panda kwenye kilele cha furaha na ubaki huko, na usiruhusu huzuni iweze kukutanda. Wakati wowote unapopata huzuni, ukae na kujua una wajibu wa kuipokea huzuni hiyo kwa nyakati chache kabisa, na ukaishi hapo kwa kipindi kifupi na ukaondoka kwenye huzuni hiyo. Wakati wowote unapopata uhaba, basi ukae na kujua hicho ni kipindi tu, na usikipokee kama ndiyo maisha yako. Usiruhusu. Ukipokea uhaba kama ndiyo maisha yako, basi moja kwa moja uhaba utakuvaa na utakumbwa na madeni, utaona maisha hayana ladha, utaona dunia sio sehemu nzuri ya kuishi, na utazama katika madimbu ya matatizo, na mwisho wa siku utapoteza furaha. Mimi Dr. Mandoto kuna mengi ya kunena na wewe na nitakuja kukufundisha mengi, lakini kama unataka kupata elimu zangu nikakuelewesha vizuri, nikakuongoza kukutoa kwenye madeni, nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Mimi Dr. Mandoto nitakupa elimu kubwa za asili kabisa. Elimu zangu mimi ni za asili, ni elimu ambazo nazielewa, nazifahamu na nazipata kwenye majini na kwenye mizimu, naweza kukusaidia kukuondoa. Kama umerogwa nitakusaidia. Kama ni elimu tu za asili kama hivi, nitakuelewesha namna ya kuweza kucheza katika hasi na chanya, katika utele na uhaba, katika mwanga na giza, kwenye mlima na mabonde, ili upate kuinuka na Mungu akaendelea kukubariki. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii, uendelee kulike video zetu na kushare, ili watu wengi wapate manufaa na waondoke katika shida na matatizo waliokuwa nayo. Asante sana kwa kunisikiliza.